Watawa na familia yote ya Mungu. Mbele yetu yupo Baba Askofu Eusebius Alfred Nzigilwa, ambaye mpaka sasa tunasema ni askofu mteule wa jimbo letu la Mpanda. Kwa mujibu wa sheria za kanisa, tunapaswa kujiridhisha kwamba kweli yeye ndiye kateuliwa kwetu. Ndio maana kabla hajakabidhiwa funguo za kanisa na kufanya shughuli nyingine yoyote, tunaomba aoneshe hati ya kuteuliwa kwake iliyotoka kwa Baba Mtakatifu.
Sasa Baba Askofu mpya wa Mpanda kwa maaskofu, basi sasa anakwenda kukata utepe. Baada ya kukata utepe, msimamizi wa jimbo na ambaye pia ndiye paroko wa kanisa hili anamkabidhi Baba Askofu funguo wa kanisa.
Anakabidhiwa funguo na sasa funguo lango kuu La kanisa Jimbo Kuu, Jimbo Katoliki la Mpanda, Baba Askofu Eusebius Nzigilwa
Sasa Baba Askofu anafungua. Kisha tukio hilo, Baba Askofu.
atakabidhiwa msalaba.
Bwana
Kisha hapo Baba Askofu atakwenda mbele ya altare, atapiga magoti, na wakati huo msimamizi wa jimbo Baba Monsinyori atakwenda pale altareni, naye atasali kwa ajili ya kumwombea Mhashamu Baba Askofu wetu aliyeteuliwa kuwa askofu wa Mpanda. Sote tuendelee tukiwa tumepiga magoti na tukae katika utulivu mkuu.
Tuombe. Ee Mungu uliye mchungaji wa milele wa waamini, wewe unalisimamia kwa hekima nyingi kanisa lako na kulitawala kwa mapendo. Tunaomba mtumishi wako Askofu mteule Eusebius Alfred Nzigilwa, uliyemweka atusimamie sisi taifa lako, awe kuhani wa ibada takatifu na mtumishi mwenye madaraka. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Kisha sala hiyo, Mhashamu Baba Askofu anaongozwa kwenye kiti ama kwenye mahali alipoandaliwa. Na sasa tunamwalika Mhashamu Baba Askofu kiongoza ibada aweze kuanzishia ibada yetu hii ya masifu ya jioni.
Ee Mungu uje utusaidie. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Daima tunamshukuru Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo wakati tunapowaombea, maana tumesikia juu ya imani yenu katika Kristo Yesu na juu ya mapendo yenu kwa watu wote wa Mungu. Maana katika ujumbe ule wa kweli, yaani ile habari njema, ulipowafikieni kwa mara ya kwanza, mlipata kusikia juu ya lile tumaini linalopatikana kwake. Kwa sababu hiyo, imani na mapendo yenu yanategemea jambo lile mnalotumainia, ambalo mmewekewa salama mbinguni. Injili inazidi kuzaa matunda na kuenea ulimwenguni kote, kama vile ilivyofanya kwenu ninyi. Neno la Bwana.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, katika adhimisho la jioni hii ambalo askofu wetu mteule wa jimbo anapokea rasmi kundi lake kwa ishara mbalimbali ambazo kwazo Mama Kanisa anazidi kulifumbua fumbo la wokovu na kutuhakikishia kwamba safari hiyo daima anaiweka chini ya maongozi ya Mungu kwa kutujalia wachungaji. Katika sala ya Zaburi ambazo tumeimba jioni hii, tunaonja muungano huo wa Mwenyezi Mungu na taifa lake katika vipindi hivi vya sala. Na ndiyo maana sisi kama jimbo la Mpanda, furaha yetu ya kumpata mchungaji mkuu tunaielekeza tena katika sala hizo na kuendelea kuomba kwamba zawadi hiyo ambayo sisi wanampanda tunakiri mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ni tunda la sala na maombi yetu, tunda la upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi ambao tumenyenyekea na kusali na kuomba, tunaipokea zawadi hiyo, jibu hilo la Mungu kwa sala zetu, kwa sala zaidi. Na hili ndilo alilolifanya Mtume Paulo katika somo ambalo tumelisikia kutoka katika kitabu waraka wake kwa Wakolosai, akieleza furaha yake kwa kundi hilo ambalo mapokeo na historia inatuonyesha wazi kwamba Paulo hakuwahi wala kukanyaga kati yao. Alifundisha katika miji ya jirani kama vile Efeso, na katika mafundisho hayo inaaminika wapo waliosikia habari hiyo njema wakaibeba na kuipeleka katika jamii yao. Pengine Paulo kwa furaha hiyo, pamoja na hali halisi iliyomzunguka, kwani anasikia habari za Wakolosai kupokea habari njema hali yeye akiwa katika kifungo. Habari njema hiyo inamfanya asahau hali yake na kupokea hiyo kama faraja na furaha ya Mungu. Furaha hiyo inayomtuma kuandika waraka inamfikisha Paulo kati ya Wakolosai, pamoja na kwamba hakufika kimwili, lakini maneno yake yanakuwa na nguvu ile ile ya mtume mpelekwa wa Mungu, kwani ujumbe anaoutuma si wake, bali tunda la kazi ya Roho Mtakatifu. Anakuwa kati yao, anakutana nao ana kwa ana ndani ya neno la Mungu, hali akifarijiwa na uwepo wao na yale yaliyoendelea kati yao. Wao pia wanamfanya aendelee kuonja kwamba kazi aliyoifanya haikuwa bure. Na kazi kubwa anaisema wazi aliyoifanya imekuwa ni kusali na kuliombea taifa la Mungu. Na tena sala yake kwa Wakristo hao ambayo anaituma hata katika barua yake tena, anafunua kwamba ilikuwa ni sala ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu, ni wazi na kwake yeye ambaye sasa anastahili mateso kwa sababu ya kufikisha ujumbe huo wa Mungu. Pengine swali linakuja, shukurani ya nini katika hali hiyo ya mateso? Paulo hili analiweka wazi kwa Wakolosai. Anasema anamshukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wa imani, na si imani katika kingine chochote, bali imani katika Kristo Yesu. Sababu ya pili ya shukurani yake ni upendo unaokuwepo kati ya taifa hilo la Mungu na kuwafanya wajione kuwa familia moja. Na la tatu, kwa kuishi maisha yenye matumaini, wakiangalia tumaini lililo kubwa zaidi mbele yao, uzima wa milele mbinguni. Kwa hiyo Paulo anatukumbusha, ndugu zangu, kwamba ni katika imani ya kweli, matumaini ya kweli na mapendo, sala zetu zina nguvu ya kusafiri katika mazingira na hali zetu hata kumfikia Mwenyezi Mungu. Zinakwenda mbali ya mahusiano ya kimwili, mipaka ya kikabila, rangi, siasa na mengine yote ambayo hata kwa dunia yetu ya leo yamekuwa ni sababu ya kututenga na hata mengine kuzuia utekelezaji wa kazi kubwa ya kudumisha upendo kati ya viumbe wa Mwenyezi Mungu. Toka kwa Paulo, ndugu zangu, tunahakikishiwa kwamba ukweli wa Injili ambao Paulo aliuhubiri na sasa anaushuhudia kwa mjumbe aliyetoka Kolosai unaunganisha, unavuka mipaka yote, lakini zaidi sana unapokelewa kama jibu halisia la Mwenyezi Mungu kwa mahangaiko, matamanio na kiu ya mwanadamu. Katika kupokelewa Injili ndipo misingi ya imani, matumaini na mapendo inajifunua zaidi, na tena haiji katika hali hiyo tunayoitamani. Leo tunatafakari na kukumbushwa kwamba misingi hiyo inapita katika njia ya unyenyekevu. Taifa la Mungu jimboni Mpanda, tunaposali vijilia hii kwa ajili ya tukio kubwa la kusimikwa mpendwa na baba yetu askofu wetu mteule Eusebius Nzigilwa, tunayo bado ya kuendelea kujifunza. La kwanza ni kwamba sala zetu zinajibiwa. Sisi ni mashahidi leo wa kwamba tangu hitaji la kupata mchungaji mkuu wa jimbo letu lilipojitokeza, hatukuona lingine lolote isipokuwa kupiga magoti, kusali kwa pamoja, kwa sauti moja, sala moja ya kuomba Mwenyezi Mungu atujalie mchungaji. Hatukumwekea Mwenyezi Mungu sharti lolote isipokuwa kama isemavyo sala yetu, aje atuimarishe katika imani, matumaini na mapendo. Paulo anafurahi na sisi leo anaposhuhudia kwamba hilo linatendeka na linafungua mlango wa safari mpya ya sisi kuanza kuwa na kuendelea kuwa mashahidi wa imani na mapendo. Hali tukisali katika unyonge na hali ya matamanio, askofu mteule wetu kwa hali ya maisha yake hana jingine isipokuwa kusali na kuliombea taifa la Mungu. Tunda la uwepo wake ndani ya jimbo letu leo ni tokeo vile vile la sala zake ambazo zilijengwa tu katika unyenyekevu, kama tulivyosikia Mtume Paulo akiwaambia Wafilipi. Katika unyenyekevu, hata pale alipowaombea wengine na kukuta matunda ya sala hiyo ni yake mwenyewe, alinyenyekea zaidi na kusema, nitume mimi, nitume Bwana. Askofu wetu mteule ni wazi leo analiona taifa zima la Mungu kuwa limejengwa na watu watakatifu wa Mungu walio katika safari ya kukimbilia na kutafuta uzima wa milele. Yeye akiwa ni mshiriki wa safari hiyo, lakini sisi zaidi na yeye tunahakikishiwa safari hiyo tujenga zaidi. Ndiyo maana Paulo alimuhitaji Epafras aliyemsikia kwanza akapeleka ujumbe, lakini aliyekwenda kupokea barua hiyo na kuileta kwa Wakolosai. La tatu, siku yetu hii ni siku ya kuombea tena, kuliombea jimbo letu, mwombea askofu wetu anayefuata nafasi ya mitume katika utumishi, akimwangalia Mtume Paulo na furaha yake kwa Wakolosai. Sala yetu ni kumwombea awe na maisha yaliyojaa furaha na faraja asiyoipata kwa nguvu zake mwenyewe, lakini ambayo itakuwa ni tunda la kuona kile alichokabidhiwa. Ni katika furaha hiyo ambayo sisi tutaijenga kama taifa la Mungu, tunampa yeye uwezo na nguvu kubwa ya kuwatuma tena kina Epafras walioko miongoni mwetu. Neno la Mungu liendelee kuwa habari njema katika mipaka yetu na nje ya mipaka yetu. Ni sala ya kuomba ushirikiano anapopokea jimbo hili na kuanza utumishi. Yeye mwenyewe awe mfikishaji wa ujumbe wa neno la Mungu, ujumbe wa furaha kwa watu wake, lakini hasa zaidi aweze kupata ushirika wa kina Epafras ambao wanawakilisha kila mbatizwa ndani ya mipaka yetu. Walibebe pamoja naye neno la Mungu, waubebe ujumbe wa habari njema, na hatimaye furaha yetu, imani yetu, matumaini yetu na upendo wetu uje kwa sababu sisi tunakuwa kundi moja chini ya mchungaji mmoja.
Baada ya homilia hiyo ya Mhashamu Baba Askofu, kinachofuata sasa ni matukio mawili. La kwanza ni kukiri imani, na baada ya hapo itafuata tukio lingine la kuweka kiapo cha uaminifu.
Mimi Askofu Eusebius Alfred Nzigilwa, kwa imani thabiti ninasadiki na kuungama yote na kila moja ya yale yaliyomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristu, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote ya pamoja na kila moja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa au yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mintarafu fumbo la kanisa takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu, ualifa wa Baba Mtakatifu, Askofu wa Roma.
Hayo ndiyo yaliyomo kwenye kanuni ya imani, ndiyo hayo ambayo atakuwa akiyasimamia katika kanisa hili la Mungu. Anaweka sahihi katika hati hiyo ya kukiri imani yake.
Yaani Professio Fidei. Baada ya hapo ataweka kiapo cha uaminifu kwa lugha ya kanisa, yani Kilatini inaitwa Iusiuranum Fidelitatis. Mababa maaskofu ambao wamemsindikiza nao wanaweka sahihi katika hati hiyo aliyokiri imani, kuonesha kwamba ni kweli wameshuhudia alipokuwa akifanya mambo haya katika kanisa hili la Mpanda. Walioshuhudia ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Tabora Paulo Ruzoka, kwamba ni kweli jambo hili limefanyika katika jimbo hili la Mpanda ambalo ni sehemu ya jimbo kuu la Tabora. Na pia anayeweka sahihi nyingine ni Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala, makamu ama rais mwenza wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwamba wao kama Umoja wa Maaskofu Tanzania kweli kabisa askofu mwenzao amekiri imani hii. Na sasa ni kiapo cha uaminifu kama nilivyosema, Iusiuranum Fidelitatis. Tuzidi kusikiliza na kufuata kwa makini.
Mimi Askofu Eusebius Alfred Nzigilwa niliyeteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Mpanda, nitakuwa daima mwaminifu kwa Kanisa Katoliki na kwa Askofu wa Roma, ndiye mchungaji wake mkuu, tena wakili wa Kristu, halifa wa Petro mtume katika ukuu wake. Nitakuwa pia mwaminifu kwa urika wa maaskofu. Nitajali utekelezaji huru wa mamlaka makuu ya Papa kuhusu kanisa ulimwenguni kote. Tena nitajibidisha kuhifadhi na kupigania haki na mamlaka madaraka yake hayo. Nitazitambua na kuzilinda haki na nyadhifa za wajumbe wa askofu wa Roma, kwa maana hao huwakilisha nafsi ya mchungaji mkuu mwenyewe. Nitajitahidi kwa bidii kubwa kuzitekeleza kazi walizokabidhiwa maaskofu, yaani kufundisha taifa la Mungu, kulitakatifuza na kuliongoza. Hayo nitayafanya nikiungana na kichwa cha urika wa maaskofu, nikiunganika pia na maaskofu wengine wote katika umoja wa hierarkia. Nitaulinda umoja wa kanisa ulimwenguni. Kwa hiyo nitajishughulisha kwa bidii ili hazina ya imani tuliyoipata kutoka kwa mitume itunzwe safi na kamili. Nitautunza pia ukweli ulio wa lazima kusadikiwa na kutekelezwa kimaadili. Huo ukweli nitauangalia ufundishwe na uelezwe kwa wote kama alivyoeleza Mwalimu Mama Kanisa. Lakini waliopotoka katika kazi nitawaonyesha moyo wangu wa kibaba na nitatumia misaada yote mpaka waufikie ukamilifu wa ukweli Katoliki. Nikijiwekea Kristu kuhani mkuu wa milele mbele ya macho yangu kama mfano wangu, nitaishi kikamilifu na kitakatifu. Tena nitautimiza utumishi wangu niliokabidhiwa jinsi hii hata nionekane kielelezo kamili cha kundi langu, niweze kuwaimarisha waamini katika Nidhamu inayohusu kanisa kwa ujumla, na nitasisitiza kwa busara yote ili sheria zote, hasa zile za kitabu cha sheria za kanisa, zishikwe. Papo hapo nitaangalia daima ili mazoea mabaya yasijengeke, hasa kuhusu utumishi wa neno na kuhusu maadhimisho ya sakramenti. Nitashughulikia kwa uangalifu mali ya kanisa, hasa mali ile iliyowekwa kwa kuendeshea ibada takatifu na ile kwa ajili ya riziki ya makleri na ya watumishi wengine wa kanisa. Nitatunza pia kwa bidii mali iliyotolewa kuendeshea utume na matendo ya huruma. Katika kutekeleza mujibu niliyokabidhiwa, nitawatendea kwa upendo wa pekee mapadri na mashemasi wote, maana hao wamewekwa kuwasaidia maaskofu. Watawa waume kwa wake watapata upendo kwa vile nao ni wasaidizi wa maaskofu. Vivyo hivyo nitajishughulisha sana kustawisha miito mitakatifu ili mahitaji ya kiroho ya kanisa yapatikane inavyotakiwa. Nitaitambua na kuikuza hadhi ya waamini walei, kwa maana wana sehemu yao ya pekee katika utume wa kanisa. Nao nitavitunza kwa jitihada kubwa vyama vilivyoundwa kuhifadhia na kuendeleza utekelezaji wa habari njema kwa mataifa. Niitwapo kwenye mitaguso au kwenye shughuli nyingine za kiarakia nitahudhuria, isipokuwa nimezuiliwa au nitaitikia itakiwavyo. Wakati uliopangwa na kwa nafasi yoyote ya pekee, nitatoa ripoti kuhusu kazi yangu ya kichungaji kwa Baba Mtakatifu na kupokea na kukubali maagizo na mashauri yake na kuyatekeleza kwa jitihada zote. Kwa hayo yote, Mungu anisaidie na hizi Injili takatifu za Mungu ninazozigusa kwa mikono yangu.
Hiyo ilikuwa ni hati ya kiapo cha uaminifu, kwamba yale aliyoyasadiki na mengine yote ambayo ndiyo rasmi katika kanisa hili takatifu Katoliki na la mitume, yeye atayashika na yeye kwa uaminifu wote atayasimamia. Ameweka sahihi yake. Na sasa shahidi mwingine, Askofu Mkuu wa Tabora, naye anathibitisha hilo, anaweka sahihi yake. Sasa Mhashamu Baba Askofu kiongoza ibada, ambaye pia ni rais mwenza wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, naye pia anathibitisha hayo, anaweka sahihi yake katika hati hiyo ya kiapo cha uaminifu.
Mitume kwa kutambua uhitaji waliokuwa nao, hawakuona woga,
Matukio hayo mawili yamefikia tamati yake hapo, na sasa tunaendelea na ibada yetu
Tangu mawio ya jua hata macheo yake, jina la Bwana litukuzwe. Utukufu wake ujuu ya mbingu.
Siku ya furaha tutakapoingia katika pumziko lake.
Matumaini yetu yote ni kwako, ee Bwana. Wote tutaitikia, matumaini yetu yote ni kwako, ee Bwana Mungu. Tunawaombea Papa wetu Francis na askofu wetu Eusebius Nzigilwa, uwaongoze na uwabariki katika kazi zao, e Bwana. Uwasaidie wagonjwa wayavumilie mateso yao pamoja na Kristo, ili wapate katika Kristo ukamilifu wa maisha na mapendo, e Bwana. Kristo hakuwa na mahali pa kulaza kichwa chake, utuwezeshe sisi kutambua shida na haja za wale wasio na maskani, e Bwana. Uwabariki wakulima wote, utujalie tuyapokee kwa shukrani mazao ya nchi, e Bwana. Baba, uwahurumie wale waliofariki dunia wakiwa katika amani ya Kristo, uwaingize katika makao uliyokwisha watayarishia, e Bwana.
Matumaini yetu yote ni kwako, e Bwana Mungu, kwa maana tukifuata mafundisho yako tunasali: Baba yetu uliye mbinguni, kwa furaha tunatambua kwamba wewe Bwana ulituumba na kwamba unatuongoza kwa hekima yako. Kwa wema wako wa daima ulisikie ombi letu, ututie upya uzima wako, ulinde na kufanya uzae matunda kwa ajili ya umilele. Tunaomba kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba.